Another day, another time, tunakutana ndani ya The Infotainment Show kupitia tinga lako pendwa la Kuchie Burudani. Kama ilivyo ada, utaendelea kuwa nami Bin Faidha kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi. Jambo la msingi, hakikisha kuwa umesubscribe na kuturn on notification. Vile vile usisahau kudondoka kwenye uwanja wa comment na kutoa maoni yako kuhusiana na kipindi hiki. Kule Instagram, Facebook, X, TikTok na YouTube tunapatikana kwa jina la Kuchie Burudani. Yes, tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Kuchie Burudani. E bwana, Alikiba King Kiba ameendelea kuwa gumzo katika vyombo vya habari baada ya kuendelea na sajili kupitia kituo chake cha Crown Media, na siku ya tarehe 31 mwezi wa tano Alikiba amefanikiwa kumtambulisha au amefanikiwa kumvisha rasmi amemvisha rasmi Crown Mwijaku na kumfanya Mwijaku kuwa miongoni mwa wafanyakazi wa Crown Media. So King Kiba ameyafanya hayo baada ya kufanya utambulisho vile vile kwa masiku yaliyopita akiwa amemtambulisha Salim Kikeke, Dula Planet na watu wengineo, DJ Diomi kutoka Clouds na watu wengineo. So Mwijaku anakuwa ni miongoni mwa watu wengine kutoka Clouds Media kuweza kuingia ndani ya Crown Media. So kabla yake Mwijaku, mtu wa nyuma yake aliyepita alikuwa DJ Diomi. So na utambulisho wa Mwijaku unakuja siku chache baada ya King Kiba kudondoka Wasafi na kumchukua Hans Raphael. Huyu alikuwa akifanya kipindi cha Sports Arena, ni miongoni mwa wachambuzi ambao walikuwa wakichambua ndani ya Sports Arena. Hans Raphael naye alifanikiwa kuvishwa crown na kuwa memba wa Crown Media. So King Kiba hapa alikuwa anaendelea kuimarisha kitengo chake cha michezo, baada ya katika michezo alikuwa na mtu kama Pablo ambaye alimtoa Manara TV, yeah, so akaja akamchukua Hans Raphael huyu kutoka Wasafi Media. King Kiba kuishia hapo, alibisha hodi tena mpaka Clouds Media na kufanikiwa kumchukua ripota, huyu ripota ambaye anatoa habari sehemu tofauti tofauti za michezo, bwana Nasibu Mkomwa kutoka Clouds akavutwa na King Kiba mpaka kuweza kufanikiwa kumvisha crown na kuwa mwanafamilia wa Crown Media. Bwana, sio mchezo. Hawa ni watu ambao walitambulishwa siku chache kabla ya tarehe 31 mwezi wa tano ambapo Mwijaku naye rasmi alitambulishwa na kufanywa kuwa miongoni mwa members au wafanyakazi au watangazaji wa Crown Media. So Nasibu Mkomwa naye akawa ni miongoni mwa hao kuja kuimarisha kitengo cha michezo. Bwana, King Kiba hakuishia hapo, akabisha hodi mpaka Magic FM na kufanikiwa kumchukua Juma Ayo. Yes, Juma Ayo huyu naye ni mtu wa michezo vile vile. Ni mtu wa michezo, kiujumla, michezo tofauti tofauti. So Juma Ayo naye ni mali ya Crown Media, akafanikiwa naye kuveshwa crown. Bwana, sio mchezo, sio mchezo. Ya na King Kiba inavyoonekana bado anaendelea na usajili, na yote haya yanafanywa huku rasmi Crown Media ikiwa bado haijafunguliwa rasmi, kwa maana kwa vipindi. Of course radio inafanya kazi, lakini television bado, lakini wakiwa wanapatikana katika upande wa digital, kwa sababu vipindi vimeanza, lakini kwenye upande wa digital na sio kwenye upande wa masafa ya satellite. So unaweza ukaona kwamba ni ushindani mkubwa kiasi gani ambao King Kiba anakuja kuonyesha kwenye kiwanda cha media, anakuja kuonyesha kwenye kiwanda cha media baada ya muda mchache almost kama miezi 2 tangu kuzinduliwa kwa Crown Media. So King Kiba anaendelea na usajili, lakini swala la Mwijaku limekuwa gumzo kwa watu wengi, although watu wengi wanajua ukaribu wa King Kiba na Mwijaku, lakini kusikia kwamba Mwijaku amevutwa mpaka Crown Media imekuwa ni habari nyingine. So mda wangu wa Infotainment Show, toa maoni yako, nipe maoni yako. Usajili huu unauonaje na unahisi nani anaweza akafata? Mwijaku yeye ndani ya Clouds pale alikuwa Clouds FM, kuna kipindi kinachokwenda kwa jina la Leo Tena ambao alikuwa akishiriki.
Alikuwa ni miongoni mwa watangazaji ambao akishirikiana nao alikuwa ni Jose Mara, Gea Habib pamoja na Husna Abdul. So mchezo hiyo ndani ya Leo Tena, kipindi fulani hivi cha asubuhi mpaka mida ya saa 7 hivi kama sikosei, mpaka mida saa 6 hivi. So mchezo hata kidogo mpaka saa 6. So nje ya hapo vile vile Mwijaku ni influencer, anajulikana kwa kuwa ni influencer. So sasa Mwijaku yeye ni mali rasmi ya Crown Media na King Kiba kupitia Instagram yake aliweka wazi kwamba wakati anapata wazo la kufungua media, basi miongoni mwa watu wa haraka haraka ambao waliwafikiria alikuwa miongoni mwao ni Mwijaku. So ameweza kulifanikisha hilo na yeye ana feel proud kwa Mwijaku kuwa sehemu ya familia ya Crown Media. So naambie mdau wa Infotainment Show, mtu gani mwingine, mtangazaji gani mwingine, presenter gani mwingine, DJ gani mwingine ambaye unahisi huenda akanyakuliwa kwa sababu King Kiba kashapita Wasafi, kashapita Clouds, kashapita Times, kashapita Manara TV, kashapita East Africa, umeona bwana, na sehemu zinginezo na sehemu zinginezo. King Kiba hakuna sehemu ambayo ameiacha, so anaangalia potential ya mtu. King Kiba vile vile kamchukua Salim Kikeke ambaye alikuwa amestaafu kutoka BBC, so yupo ndani ya familia ya Crown Media kwa maana katika masuala mazima ya kuimarisha habari, then amekuja na watu wa burudani, kwa mfano kina Mwijaku, kina Dula Planet, kina Ray Jones kutoka Clouds ambaye alikuwa ni mtayarishaji wa matamasha tofauti tofauti. So unaweza ukaona kwamba King Kiba vile vile ana lengo la kukuza matamasha ndani ya Crown Media, na kwa kuanza hivyo alianza na matamasha. Kuna matamasha kadhaa ambayo yamefanywa. Tamasha la kwanza lilikuwa ndani ya Muheza na walifanikiwa kuingia zaidi ya watu 20,000. So unaweza ukaona ni mikakati ya namna gani. So mdau wangu wa The Infotainment Show, toa maoni yako hapo, toa maoni yako kwamba usajili huu wa Mwijaku unaupa kwa rate unaupa namba ngapi kuanzia 1 mpaka 10? Toa rate yako hapo. Yes, bwana, so mchezo, so mchezo. So the Infotainment Show kwa sasa haina la ziada. Bwana, Kuchie Burudani, burudani imerejea kupitia Kuchie Burudani ya ina ushirikiano na Utawala Dancers. Hawa ni watu wenye taaluma ambao wana vipaji. So humu ndani utakutana na doctor, utakutana na engineer, wana uwezo wa kudance, sio mchezo hata kidogo. So wanakwambia when profession meets talent. Humu ndani utakutana na hao madaktari na engineer wakiwa wanacheza. So video zao zipo na zinaendelea kuwepo, utazipata kupitia Kuchie Burudani pekee. Burudani imerejea, sio mchezo hata kidogo. Yeah, till next time, ulikuwa nami Bin Faidha kuanzia mwanzo mpaka sasa tunapoelekea kutamatisha. Chao.